Kwani? Mimi si niko hapa kwa ajili ya kufanya kazi, wewe umeninunua wewe. Utanipangiaje maisha mimi ya kuishi? Chunga sana na mwanamke nitakubamiza. Unataka nini kwani kwenye maisha yangu wewe? Unataka nini kwani?
Manya nakupenda.
Hapa kiufupi, mke wa Kawina akashindwa kabisa kujizuia, na naona ni kwamba kama akichezea hii fursa basi muda unaweza kwenda, alafu kisha akajikuta Manyanya wanamchukua na kuweza kupata mtu mwingine. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma, yaani kashindwa kujizuia kabisa, kamua afunguke kwa hasira kutokana na namna ambavyo ilivyo. Sasa kasahau kabisa kwamba yeye ni mke wa mtu na amekuwa na mume ambaye kiufupi yani ana hasira sana na huaga hana masiala kabisa inapokuja swala la mke wake. Sasa hii ipo kwenye maisha. Ukweli ni kwamba unaweza ukawa unaishi na namna fulani hivi ukawa unamwekea vikwazo na ukajua unampenda sana mke wako, lakini mwisho wa siku ndo hivyo tena. Wasichana huwa hawaeleweki kwamba ni nini na nini, labda watuambie wao kwamba kwa experience yao kwa kilichotokea hapo cha Mr. Manyanya kwamba je, ni nini hasa kimechompelekea kwa upande mzima huyu ambaye ni mke wa Kawina, mke wa bosi wa Manyanya, kuweza kudiriki kufanya hilo swala, kuweza kumlazimisha au kumwambia kabisa kwamba anampenda kutoka moyoni. Ni kitu ambacho kiufupi ukifikiria basi utagundua kwamba hapo kazi ni nzito kinoma noma. Basi nikualike na nikusihi, hakikisha unabonyeza neno subscribe hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia. Lakini nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, hasa nikikufahamisha matukio yanayokwenda kujiri katika hatua inayofuata, lakini pia nikikujuza vitu vingi sana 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 ambavyo kiufupi utapata nafasi ya kuweza kujifunza, na imani kubwa unajifunza vitu vingi sana. Na katika swala la mapenzi I say huwa ni balaa zito kinoma noma, yani hapo huwa ni pamoto sana. Sasa tuweze kuanza uchambuzi kwa kina tukiangazia matukio kadhaa ambayo yamekuwa yakijiri. Sasa mwanzo kabisa tuliweza kuona kwa upande mzima wa Mr. Kawina alivyokuja pale na kuweza kumuona mke wake akiangalia pale, ni mke wake akaweza kumwambia kwamba amekuwa akiangalia maua, kitu ambacho kilimfanya tu amkumbatie. Kumbuka hana wasiwasi kwa sababu anajua anampendwa na jamaa anajua anapendwa sana, kitu ambacho sio kabisa. Tayari moyo wake tayari ushaanza kuwaza sehemu nyingine kabisa kule kwa Mr. Manyanya, kitu ambacho kiufupi da ni balaa zito kinoma noma. Sasa kama akasema kwamba atafanya mpango waweze kuhakikisha wanatafuta namna gani ya kuweza kutafuta aidha hasa kwa upande mzima wa mtu ambaye ni atawasaidia kuweza kuleta maua mengine ambayo yatawasaidia pia. Sasa muda huo pia ni muda mrefu sana ambao kwa rasmi tumeweza kurejeshewa swala zima la huyu ambaye ni Cindy. Ni muda mrefu sana ambapo watazamaji wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba ni nini hasa kinachoendelea, kisa cha Cindy ni vipi? Basi ameweza kuibuka katika hatua iliyopita. Kwa sasa tukaenda kumuona na kisa chake kimeanza rasmi, kwa hivyo kila siku kitakuwepo, huku maswali yakiwa ni mengi sana kwamba je, kisa hiki kinazungumzia nini na hicho chama ni chama gani? Je, hawa watu wanazungumzia vitu gani? Mbona hatukuwaelewa? Kumbuka huu ni mpango basi kuweka mpango wa kuweka mambo ya kichawi humu ndani kwa tamthilia ya Dunia ili kusudi kuweza kuendana na soko la wengine ambao wamekuwa wakilifanya. Kumbuka washindani wake wakubwa wakina Clamvevo, tamthilia yake ya Big Boss, lakini pia kina Wajua ni Binti Yangu, wengi sana, lakini wengi sao wamekuwa wakigusia masuala ya kichawi, kitu ambacho kinampa ushindani fulani hivi. Kwa hivyo naona ni vyema aweze kuingia naye pia kwenye hili swala la kuweza kuhakikisha anaweka humu ndani masuala ya kichawi. Kwa hivyo moja kwa moja kwa mazingira haya inaashiria wazi na inaonyesha kwamba balaa zito ni nzito kweli kweli. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba mambo yanazidi kunoga na mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli, yani kiufupi mambo yanazidi kupendeza. Sasa kwa upande mzima wa Mr. Manyanya kuna muuzaji wa chakula ambaye amekuwa akimfatafata na kuweza kumwambia abadilishe muonekano, na yote hayo kwa upande mzima wa huyo ambaye ni mke wa Kawina amekuwa akiyasikiliza. Kiufupi amekuwa akimuumiza sana kwa sababu kashaanza kupata hisia za Mr. Manyanya, ni kiufupi kashaanza kumpenda. Sasa hilo swala linamchanganya kinoma noma na anajikuta Anavuka mipaka na anajikuta kama vile kweli anamlazimisha, na baada ya Mr. Manyanya kuweza kukasirika, basi akaamua mchane kwamba huyu vipi, kwa nini anaingilia maisha yangu? Baadaye ndio hivyo akaweza kufunguka, yani kuweza kumchana ukweli kwamba anampenda sana. Sasa maisha ya Uswahilini pia kule ndio hivyo tena, kwa kina Mima mambo ni balaa pia, Kipepeo kule akina Siboma na majina mengi, mambo ni moto kweli kweli. Sasa sijui itakuwaje. Basi kipi unatamani hapo kwa upande mzima wa haya maisha ya Uswahilini ambao wamekuwa wakiishi kina Kipepeo pale? Unatamani vipi? Je, mmoja apate mimba au ni lipi hasa unatamani iweze kutokea pale? Kwa sababu kwa sasa wale vijana da wamekuwa ni watu tu wa kuenjoy, yani kila muda wanakwenda huko, kila time basi wamekuwa wakifanya mambo yao, kwa hivyo kusababisha mambo yaweze kuwa mengi kweli kweli. Yani kiufupi kazi ni nzito kinoma noma. Sasa na imani kubwa unaendelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Kicha msingi tu kama nimevyokuwa nikikujuza, usisite kubonyeza neno subscribe kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikwambie hapa huwa unazungumza uchambuzi tu. Tamthilia hii inapatikana kupitia channel ya Baba Asma, lakini hapa Bongo Movie Network huwa unazungumza uchambuzi kama tulivyo. Bongo Movie Network kazi yake ni kuweza kuunganisha ile connection ya sehemu nyingi nyingi, yani ile Bongo Movie halafu connection, yani mtandao wa movie ambao huwa unakufahamisha vitu vingi sana juu ya kile kinachojiri, lakini pia katika hatua inayofuata kufahamisha zile updates na hinti. Sasa kwa upande mzima wa Diva au Mamba mwenyewe ambaye amekuwa akimhonga yule mke wa Madevu, kwa sasa kwa asilimia kubwa tukipiga mahesabu kuna zile milioni 2, sasa hivi milioni 4. Ni pesa nyingi sana yani. Kiufupi pesa zinazidi kuongezeka kinoma noma. Sasa kwa pesa hizi da sidhani kama hapo inabidi akamuoe kabisa. Yani hapo inabidi amuoe na kumweka ndani. Yani hizo pesa yani ukizifikiria kiufupi ni nyingi sana. Yani sio kama hivyo yani ambavyo aidha inaweza ikawa. Yani kiufupi hizi pesa ni nyingi kinoma noma. Sasa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri kwa leo. Kama ulivyoona basi tupate nafasi pia kuweza kuzungumzia hakika kipande kama mwisho, alafu nikujuze kinachofuata. Kwanza kabisa Mr. Manyanya atashangaa pale na kuduaa na kubakia akishangaa sana juu ya kile kilichotokea. Hii ikimaanisha kwamba haamini macho yake. Baadaye atamwambia kwamba asimletee matatizo, atamsababishia matatizo. Basi Manyanya pia atajifikiria kwamba kwa mara ya mwisho alikosa kazi kizembe kwa swala zima la kuweza kumkataa mke wa bosi. Sasa hili la pili hawezi akakosa kazi, lazima atumie akili ya namna itakavyokuwa. Kwa hivyo hicho ndicho kinachojiri, yani hili ni balaa zito. Sasa mtu ambaye kwenye comment kwamba kati ya huyo mwigizaji mpya na yule ambaye alikuwa ni Matilda, je, yupi ambaye anafaa, ni yupo vizuri? Jiza kwenye comment alafu kisha hakikisha umebonyeza neno subscribe. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Hapa kiufupi, mke wa Kawina akashindwa kabisa kujizuia, na naona ni kwamba kama akichezea hii fursa basi muda unaweza kwenda, alafu kisha akajikuta Manyanya wanamchukua na kuweza kupata mtu mwingine. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma, yaani kashindwa kujizuia kabisa, kama afunguke kwa hasira kutokana na namna ambavyo ilivyo. Sasa kasahau kabisa kwamba yeye ni mke wa mtu na amekuwa na mume ambaye kiufupi yani ana hasira sana na huaga hana masiala kabisa inapokuja swala la mke wake. Sasa hii ipo kwenye maisha. Ukweli ni kwamba unaweza ukawa unaishi na namna fulani hivi ukawa unamwekea vikwazo na ukajua unampenda sana mke wako, lakini mwisho wa siku ndio hivyo tena. Wasichana huwa hawaeleweki kwamba ni nini na nini, labda watuambie wao kwamba kwa experience yao kwa kilichotokea hapo cha Mr. Manyanya kwamba je, ni nini hasa kimechompelekea kwa upande mzima huyu ambaye ni mke wa Kawina, mke wa bosi wa Manyanya, kuweza kudiriki kufanya hilo swala, kuweza kumlazimisha au kumwambia kabisa kwamba anampenda kutoka moyoni. Ni kitu ambacho kiufupi ukifikiria basi utagundua kwamba hapo kazi ni nzito kinoma noma. Basi nikualike na nikusihi, hakikisha unabonyeza neno subscribe hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia, lakini nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, hasa nikikufahamisha matukio yanayokwenda kujiri katika hatua inayofuata, lakini pia nikikujuza vitu vingi sana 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 ambavyo kiufupi utapata nafasi ya kuweza kujifunza, na imani kubwa unajifunza vitu vingi sana. Na katika swala la mapenzi I say huwa ni balaa zito kinoma noma, yani hapo huwa ni pamoto sana. Sasa tuweze kuanza uchambuzi kwa kina tukiangazia matukio kadhaa ambayo yamekuwa yakijiri. Sasa mwanzo kabisa tuliweza kuona kwa upande mzima wa Mr. Kawina alivyokuja pale na kuweza kumuona mke wake akiangalia pale, na mke wake akaweza kumwambia kwamba amekuwa akiangalia maua, kitu ambacho kilimfanya tu amkumbatie. Kumbuka hana wasiwasi kwa sababu anajua anampendwa na jamaa anajua anapendwa sana, kitu ambacho sio kabisa. Tayari moyo wake tayari ushaanza kuwaza sehemu nyingine kabisa kule kwa Mr. Manyanya, kitu ambacho kiufupi da ni balaa zito kinoma noma. Sasa kama akasema kwamba atafanya mpango waweze kuhakikisha wanatafuta namna gani ya kuweza kutafuta aidha hasa kwa upande mzima wa mtu ambaye ni atasaidia kuweza kuleta maua mengine ambayo yatawasaidia pia. Sasa muda huo pia ni muda mrefu sana ambao kwa rasmi tumeweza kurejeshewa swala zima la huyu ambaye ni Cindy. Ni muda mrefu sana ambapo watazamaji wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba ni nini hasa kinachoendelea, kisa cha Cindy ni vipi? Basi ameweza kuibuka katika hatua iliyopita. Kwa sasa tukaenda kumuona na kisa chake kimeanza rasmi, kwa hivyo kila siku kitakuwepo, huku maswali yakiwa ni mengi sana kwamba je, kisa hiki kinazungumzia nini na hicho chama ni chama gani? Je, hawa watu wanazungumzia vitu gani? Mbona hatukuwaelewa? Kumbuka huu ni mpango basi wa kuweka mpango wa kuweka mambo ya kichawi humu ndani kwa tamthilia ya Dunia ili kusudi kuweza kuendana na soko la wengine ambao wamekuwa wakilifanya. Kumbuka washindani wake wakubwa wakina Clamvevo, tamthilia yake ya Big Boss, lakini pia kina Wajua ni Binti Yangu, wengi sana, lakini wengi sao wamekuwa wakigusia masuala ya kichawi, kitu ambacho kinampa ushindani fulani hivi. Kwa hivyo naona ni vyema aweze kuingia naye pia kwenye hili swala la kuweza kuhakikisha anaweka humu ndani masuala ya kichawi. Kwa hivyo moja kwa moja kwa mazingira haya inaashiria wazi na inaonyesha kwamba balaa zito ni nzito kweli kweli. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba mambo yanazidi kunoga na mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli, yani kiufupi mambo yanazidi kupendeza. Sasa kwa upande mzima wa Mr. Manyanya kuna muuzaji wa chakula ambaye amekuwa akimfatafata na kuweza kumwambia abadilishe muonekano, na yote hayo kwa upande mzima wa huyo ambaye ni mke wa Kawina amekuwa akiyasikiliza. Kiufupi amekuwa akimuumiza sana kwa sababu kashaanza kupata hisia za Mr. Manyanya, yani kiufupi kashaanza kumpenda. Sasa hilo swala linamchanganya kinoma noma na anajikuta anavuka mipaka na anajikuta kama vile kweli anamlazimisha. Na baada ya Mr. Manyanya kuweza kukasirika, basi akaamua mchane kwamba huyu vipi, kwa nini anaingilia maisha yangu? Baadaye ndio hivyo akaweza kufunguka, yani kuweza kumchana ukweli kwamba anampenda sana. Sasa maisha ya Uswahilini pia kule ndio hivyo tena kwa kina Mima, mambo ni balaa pia, kipepeo kule akina Siboma na majina mengi, mambo ni moto kweli kweli. Sasa sijui itakuwaje. Basi kipi unatamani hapo kwa upande mzima wa haya maisha ya Uswahilini ambao wamekuwa wakiishi kina kipepeo pale? Unatamani vipi? Je, mmoja apate mimba au ni lipi hasa unatamani iweze kutokea pale?
Kwa sababu kwa sasa wale vijana wamekuwa ni watu tu wa kuenjoy, yani kila muda wanakwenda huko, kila time basi wamekuwa wakifanya mambo yao, kwa hivyo kusababisha mambo yaweze kuwa mengi kweli kweli. Yani kiufupi kazi ni nzito kinoma noma. Sasa na imani kubwa unaendelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Kicha msingi kutoka mbali nilivyokuwa nikikujuza, usisite kubonyeza neno subscribe. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikwambie hapa huwa unazungumza uchambuzi tu. Tamthilia hii inapatikana kupitia channel ya Baba Asma, lakini hapa Bongo Movie Network huwa unazungumza uchambuzi. Kama tulivyo Bongo Movie Network, kazi yake ni kuweza kuunganisha ile connection ya sehemu nyingi nyingi, yani ile Bongo Movie halafu connection ni mtandao wa movie ambao huwa unakufahamisha vitu vingi sana juu ya kile kinachojiri, lakini pia katika hatua inayofuata kufahamisha zile updates na hint. Sasa kwa upande mzima wa Diva au Mamba mwenyewe ambaye amekuwa akimhonga yule mke wa Madevu, kwa sasa kwa asilimia kubwa tukipiga mahesabu kuna zile milioni 2, sasa hivi milioni 4. Ni pesa nyingi sana yani. Kiufupi pesa zinazidi kuongezeka kinoma noma. Sasa kwa pesa hizi sidhani kama hapo inabidi akamuoe kabisa. Yani hapo inabidi amuoe na kumweka ndani. Yani hizo pesa yani ukizifikiria kiufupi ni nyingi sana. Yani sio kama hivyo yani ambavyo aidha inaweza ikawa. Yani kiufupi hizi pesa ni nyingi kinoma noma. Sasa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri kwa leo. Kama ulivyoona basi tupate nafasi pia kuweza kuzungumzia hakika kipande kama mwisho, alafu nikujuze kinachofuata. Kwanza kabisa Mr. Manyanya atashangaa pale na kuduaa na kubakia akishangaa sana juu ya kile kilichotokea. Hii ikimaanisha kwamba haamini macho yake. Baadaye atamwambia kwamba asimletee matatizo, atamsababishia matatizo. Basi Manyanya pia atajifikiria kwamba kwa mara ya mwisho alikosa kazi kizembe kwa swala zima la kuweza kumkataa mke wa bosi. Sasa hili la pili hawezi akakosa kazi, lazima atumie akili ya namna itakavyokuwa. Kwa hivyo hicho ndicho kinachojiri. Yani hili ni balaa zito. Sasa mtu ambaye kwenye comment kwamba kati ya huyo mwigizaji mpya na yule ambaye alikuwa ni Matilda, je, yupi ambaye anafaa, ni yupo vizuri? Jiza kwenye comment alafu kisha hakikisha umebonyeza neno subscribe. Asante. Hapa kiufupi mke wa Kawina akashindwa kabisa kujizuia, na naona ni kwamba kama akichezea hii fursa basi muda unaweza kwenda alafu kisha akajikuta Manyanya wanamchukua na kuweza kupata mtu mwingine. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma. Yani kashindwa kujizuia kabisa, kama afunguke kwa hasira kutokana na namna ambavyo ilivyo. Sasa kasahau kabisa kwamba yeye ni mke wa mtu na amekuwa na mume ambaye kiufupi yani ana hasira sana na huaga hana masiala kabisa inapokuja swala la mke wake. Sasa hii ipo kwenye maisha. Ukweli ni kwamba unaweza ukawa unaishi na namna fulani hivi ukawa unamwekea vikwazo na ukajua unampenda sana mke wako, lakini mwisho wa siku ndo hivyo tena. Wasichana huwa hawaeleweki kwamba ni nini na nini, labda watuambie wao kwamba kwa experience yao kwa kilichotokea hapo cha Mr. Manyanya kwamba je, ni nini hasa kimechompelekea kwa upande mzima huyu ambaye ni mke wa Kawina, mke wa bosi wa Manyanya, kuweza kudiriki kufanya hilo swala, kuweza kumlazimisha au kumwambia kabisa kwamba anampenda kutoka moyoni. Ni kitu ambacho kiufupi ukifikiria basi utagundua kwamba hapo kazi ni nzito kinoma noma. Basi nikualike na nikusihi, hakikisha unabonyeza neno subscribe kama hii ikiwa ni ishara ya upendo, kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia. Lakini nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, hasa nikikufahamisha matukio yanayokwenda kujiri katika hatua inayofuata, lakini pia nikikujuza vitu vingi sana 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 ambavyo kiufupi utapata nafasi ya kuweza kujifunza, na imani kubwa unajifunza vitu vingi sana. Na katika swala la mapenzi I say huwa ni balaa zito kinoma noma, yani hapo huwa ni pamoto sana. Sasa tuweze kuanza uchambuzi kwa kina tukiangazia matukio kadhaa ambayo yamekuwa yakijiri. Sasa mwanzo kabisa tuliweza kuona kwa upande mzima wa Mr. Kawina alivyokuja pale na kuweza kumuona mke wake akiangalia pale, ni mke wake akaweza kumwambia kwamba amekuwa akiangalia maua, kitu ambacho kilimfanya tu amkumbatie. Kumbuka hana wasiwasi kwa sababu anajua anampendwa na jamaa anajua anapendwa sana, kitu ambacho sio kabisa. Tayari moyo wake tayari ushaanza kuwaza sehemu nyingine kabisa kule kwa Mr. Manyanya, kitu ambacho kiufupi da ni balaa zito kinoma noma. Sasa kama akasema kwamba atafanya mpango waweze kuhakikisha wanatafuta namna gani ya kuweza kutafuta aidha hasa kwa upande mzima wa mtu ambaye ni atasaidia kuweza kuleta maua mengine ambayo yata Wasaidia pia. Sasa muda huo pia ni muda mrefu sana ambao kwa rasmi tumeweza kurejeshewa swala zima la huyu ambaye ni Cindy. Ni muda mrefu sana ambapo watazamaji wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba ni nini hasa kinachoendelea, kisa cha Cindy ni vipi? Basi ameweza kuibuka katika hatua iliyopita. Kwa sasa tukaenda kumuona na kisa chake kimeanza rasmi, kwa hivyo kila siku kitakuwepo, huku maswali yakiwa ni mengi sana kwamba je, kisa hiki kinazungumzia nini na hicho chama ni chama gani? Je, hawa watu wanazungumzia vitu gani? Mbona hatukuwaelewa? Kumbuka huu ni mpango basi kuweka mpango wa kuweka mambo ya kichawi humu ndani kwa tamthilia ya Dunia ili kusudi kuweza kuendana na soko la wengine ambao wamekuwa wakilifanya. Kumbuka washindani wake wakubwa wakina Clamvevo, tamthilia yake ya Big Boss, lakini pia kina Wajuani binti yangu, wengi sana, lakini wengi sao wamekuwa wakigusia masuala ya kichawi, kitu ambacho kinampa ushindani fulani hivi. Kwa hivyo naona ni vyema aweze kuingia naye pia kwenye hili swala la kuweza kuhakikisha anaweka humu ndani masuala ya kichawi. Kwa hivyo moja kwa moja kwa mazingira haya inaashiria wazi na inaonyesha kwamba balaa zito ni nzito kweli kweli. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba mambo yanazidi kunoga na mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli, yani kiufupi mambo yanazidi kupendeza. Sasa kwa upande mzima wa Mr. Manyanya kuna muuzaji wa chakula ambaye amekuwa akimfatafata na kuweza kumwambia abadilishe muonekano, na yote hayo kwa upande mzima wa huyu ambaye ni mke wa Kawina amekuwa akiyasikiliza. Kiufupi amekuwa akimuumiza sana kwa sababu kashaanza kupata hisia za Mr. Manyanya, yani kiufupi kashaanza kumpenda. Sasa hilo swala linamchanganya kinoma noma na anajikuta anavuka mipaka na anajikuta kama vile kweli anamlazimisha, na baada ya Mr. Manyanya kuweza kukasirika, basi akaamua mchane.